Okay, so huyu ni Nicole na hapa alikuwa tayari ameshafanya surgery, lakini alikuwa hajaongeza mshepu kama aliongeza saizi na sura yake ilikuwa bado iko normal, eh? Tuendelee. Zingatia kifua cha Nicole, matiti yake. Hii ndio size ambayo alikuwa nayo kabla hajaongeza ama hajaongeza hiko kifua, eh? Zingatia size ya hips ambayo Nicole alikuwa nayo hapo awali jamani. Mmeona, eh? Hapo tayari alikuwa ameshafanya ka surgery kadogo, haijawa kama ambavyo yuko sasa hivi hapo. Okay, so here we are. Hapa alikuwa bado hajafanya surgery aina yoyote, na hizo ndio hips zake ambazo alikuwa nazo. And of course Nicole alikuwa mwimba kwaya jamani. Sijui hata ni nini kimekuja ku happen. Of course picha aliposti wiki 290 zilizopita na caption ilisomeka, "If you don't shout and praise him, birds and was will." Kwa hiyo mnaelewa alikuwa into God. Sasa sijui nini kimembadilisha. Kwa hiyo huyu ndio Nicole hapa akiwa kabla hajafanya surgery kubwa kubwa. Na hapa of course ilikuwa ameshafanya ka surgery, lakini ilikuwa sio huo msurgery wa kumbadilisha hivyo, alikuwa zake mrembo tu. Sasa ngoja turudi, umeshazingatia matiti na makalio, eh? Sasa turudi katika picha zake za sasa hivi. Kwa sasa hivi Nicole amekuwa na muonekano huu hapa, zingatia hips hilo wewe, mpaka watu wanamuogopa. Yani unajua sometimes kuna mtu ukimwangalia tu vile alivyo unaona jamani, sasa hii tena hii inakaaje? Lakini yote kwa yote ni maamuzi yake. Unajua kila mtu ana maamuzi juu ya mwili wake. Alafu zingatia titi. Kule tumeona saizi ya titi lake lilivyokuwa, lakini huku tumekuja kukutana na kula chuma iko na chuma chenyewe ndo hiko hatari kabisa. So imefanywa tummy tuck, tumbo likaondolewa and then ikaongezwa hips, yani lile futa ambalo lilikuwa tumboni limenyonywa likaja kujazwa kwenye hips na ukapatikana muonekano huo ambao umeweza kuona hapo. Katika hizi professional picture unaweza ukaona Nicole kama amependeza fulani hivi, na hapa ilikuwa ni kabla hajafanya hizi surgery za uso, eh? Yes, alikuwa na hips zake, titi la kwenda, and then sijui ni nani akamshauri akafanye hizo surgery za kurekebisha sura yake wakati sura yake ilikuwa tu ni nzuri. Yes, sasa wewe ndio utaniambia kwenye comment, je, Nicole amezingua ama amepatia kwenda kufanya hizo surgery zote ambazo ameamua kuzifanya? Muna Love alikwenda kufanya surgery na hakutaka kutuficha kwa sababu Nicole amekuwa kila akiulizwa kuhusiana na surgery waga anakataa na anasema hivyo ndivyo alivyo, hajawahi kufanya surgery. Muna aliwahi kukubali kwamba amekwenda kufanya surgery na akawa anatuonesha mpaka anapofanya surgery za dimples ambazo of course alilipia, lakini dimples zikadisappear, hatuelewi zilienda wapi. Lakini wiki hii tunaona Muna kalio limezidi, yani limeongezeka, linataka kumfikia Nicole. Tunajiuliza kwamba alikwenda kuongeza tena ama ndio amekwenda kuongeza kalio, kwa sababu last time tunaona alikwenda tu kufanya tummy tuck, akawa ameenda kuondoa mafuta ya tumbo na operation ilimpelekesha kiasi kwamba akaja kuwapa onyo mabinti kuto kwenda kufanya surgery kwa sababu ni hatari, eh? Na akawa anatupostia mambo ya Mungu na nini. Sasa ghafla tunaona tena shepu hilo. Swali la kujiuliza ni je, Muna Love kuna kitu gani anachokitafuta jamani? Mbona alishakana shepu nzuri, eh? Sasa tena nini tena jamani? Jamani, bado tunawapenda, msifanyie hivi bwana. Nyinyi ndio watu mnaotufurahisha Instagram. Sasa mkipata matatizo itakuwaje? Hili ndio shepu jipya la Muna Love. Wewe mwenyewe utakuwa shahidi bwana. Kuna kitu hapa kiko tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Of course alifanya surgery ya kubana tumbo, lakini baadaye sasa tunaona ndo ameenda kuongeza hilo kalio. Ehe, ila this time hajasema chochote, yani hajaongea chochote kwa sababu mnakumbuka last time mara ya mwisho alizungumza kwamba aliwapa onyo mabinti kuto kwenda kufanya surgery kwa sababu ni hatari. Sasa pengine alihofia akisema tena, oh, nimekwenda kufanya surgery na nini, watu wangeanza kumtupia madongo kwamba ni wewe ndio ulisema mabinti wasiende kufanya surgery, imekuwaje tena? Kwa hiyo this time amekaa kimya, hajataka kumwambia mtu kuhusiana na hii safari yake ya kwenda kufanya surgery nyingine, na amekuja kushare na sisi picha zake za shape yake mpya, lakini caption zake zinaendelea kumfanya aonekane ni mtu ambaye yuko confusion, yuko na confusing fulani hivi, kwa sababu anaposti picha ambazo haziendani na caption, anaongea mambo ya Yesu Mungu wakati ametugeuzia makali. Muna, kuna mtu anapendaga kuniambia usiwe unacheka wakati unaongea. Yo guys, mimi siko hapa kuwapatia taarifa ya habari, niko hapa kwa ajili ya kuwa entertain, na tunaendelea na habari zetu za kukua entertained. Kwa hiyo kama wewe unataka habari serious muda wote umenuna, please go to Millard Ayo, go to ITV. Yo, hapa tuko kwa ajili ya kuangalia shape ya Muna Love imekaaje. Na wala kuniambia acha umbea, Wakati unaangalia hizi habari wewe. Okay, so hii ndio shape mpya jamani ya Muna Love. Of course kuna baadhi ya nguo akivaa, sijui niseme anapendeza, yani shape fulani hivi kama mtungi, au sio? Sasa hebu drop comment yako, mimi nataka nisikie kutoka kwako. Unadhani Muna Love kazingua ama kapatia katika kuongeza hizi shape zake? Elizabeth Michael na yeye pia amekwenda jamani kufanya hiyo kitu na amekubali, na alikwenda na rafiki zake. Kwenye hii list ameingia ni kwa sababu ndio ametoka kufanya hiyo kitu. So hatujasema kwamba Eliza hajapendeza. Ila Eliza kwa mara ya kwanza amekwenda kufanya surgery ya kuondoa tumbo ili awe na flat tummy. Yeye hajataka kwenda masuala sio ya kuongeza shape na nini. Anajiamini na kujikubali na kishepu chake, lakini tumbo lililokuwa linamkera hasa la uzazi ndo amekwenda kwa ajili ya kulitokomeza. Na hakwenda peke yake, alikwenda na marafiki zake. Hebu tumsikize moja kati ya marafiki zake ambaye Eliza ameenda naye. Of course Eliza bado anakataa kwamba hajafanya surgery, lakini rafiki yake ameadmit.
Kwa hiyo wenyewe sajali limewatoa roho, maskini ya Mungu. Ningeweka shepu je, simngekunya? Ah, mnatia huruma kwa kweli, mnatia huruma. Haya basi, nawatakia mdango mwema. Huyo mnamtafuta kwenda kumdangia, nendeni. Mkifanikiwa niko hapa, nimekaa pale, nitakuwa nawabwekea. Usiku mwemeni na kisinia kiwapali.
Nothing like I've ever seen. It's just a thing of beauty.
Huyu bwana Irene Uwoya hana ile shape ya kuwekewa na surgery. Of course yeye ana shape yake yeye mwenyewe, lakini unajua ni nini ambacho alikifanya surgery mwanadada Irene Uwoya? Mimi nataka ni zoom uso wake. Sawa eh? Nikisha zoom uso wake, we mwenyewe utakuja kuona na utaelewa ni kitu gani ambacho Uwoya amekwenda kukifanyia surgery. Umeziona hizo lips eh? Umeziona hizo lips? Of course Uwoya hajaamua kwenda kufanya masurgery ya shape, tumbo, sijui nini. Alichokifanya ameenda kwa ajili ya kurekebisha uso wake. Na wadada wengi sana hasa mastaa, kuna umri ukifika waga wanapenda sana kwenda kufanya surgery ya nyuso zao, kuondoa ondoa uzee, kuondoa ondoa makunyanzi, kurekebisha lips. Unajua ushapata na hela tena huna cha kuzifanyia, basi unakwenda kufanya tu vitu ambavyo wewe mwenyewe unajisikia. Lakini sasa lips za Uwoya baada ya kwenda kufanyiwa surgery zimekuja kuwa na muonekano wa tofauti. Hatujamzoea hivi Uwoya. Lips za Uwoya zinakuwaga nzuri kweli, lakini lately tunaziona lips za Uwoya zimebadilika, yani hazina ule muonekano natural ambao tumeuzoea, and of course hazina mvuto sana kama ulivyokuwa hapo awali, na hii inamfanya na yeye pia kuingia katika listi ya mastaa ambao wamezingua kutokana na surgery ambazo wamezifanya. Ukiangalia hapo kwenye mdomo hapo, na yani wewe angalia tu mwenyewe, mimi sitaki kuongea sana. Take a look, alafu uta drop comment yako hapo, utaniambia ni kweli ama tunamuonea mwanadada Uwoya. Wewe mwenyewe ndio utaniambia. Lakini kwa upande wa shape, yuko naturally tu hapa. Kama ni kujirekebisha basi amerekebisha na hizi mambo za editing za iPhone, ma editing ya ma Android huko, lakini hajaenda Uturuki bana. Huyu ni muoga mwenzangu na mimi huyo. Unajua kuna watu ni waoga wa visu, akiwemo Gigy Money anakuambia we nani aende under knife eti for the sake of shape wakati kuna vigodoro kibao. So Uwoya naye ni muumini wa vigodoro. Tunazoom hii picha, angalia hipsi, angalia vizuri hipsi, angalia vizuri bwana, utagundua kuna kitu gani hapo pembeni kwenye hipsi la Irene Uwoya. Umekiona iko eh? So mastaa wanaishi kwa hivyo, yani ukijiona wewe shape yako haieleweki eleweki, kila ukiitia kwenye suruali ama gauni inakataa, basi we nenda tu katafute zako kigodoro. Kigodoro sio dhambi bwana. Hakuna sehemu kwenye Bible ama kwenye Qur'an imekataza kigodoro, sawa eh? Kigodoro ni moja kati ya vazi kama mavazi mengine. Na hata surgery pia sijui kama imeshawahi kukatazwa ama vipi, lakini leo acha tuishie hapa. So hii list yetu ya surgery, watu waliozingua kwenye surgery inaendelea. Tukutane tena next time eh? Nitakuletea listi mpya akiwemo Aunty Ezekiel amekwenda naye pia Uturuki kufanya surgery na surgery design kama imemkataa. Wema Sepetu amefanya surgery, of course amekonda, lakini kuna namna ambavyo imemkaa vibaya. So stay tuned there. Bye bye.